Imekuzidi ndugu yangu, kwema?
Hii burudani ya Yanga hii.
Burudani gani?
Safi kabisa yani.
Kwamba mna enjoy?
Lazima tuenjoy. Lazima tuenjoy. Ukikosa kuenjoy Yanga utaenjoy miaka gani? Kwa sababu sisi tunataka kuendelea kuenjoy miaka 10 inayofuata. Kwa hiyo hapa acha tuendeleze burudani.
Mna enjoy.
Safi burudani.
Kirosa.
Sikilo safi. Hatuna mpinzani.
Nampa muungano nyie.
Hatuna mpinzani.
Kwa nini hamna mpinzani?
Sasa nani mpinzani wetu?
Si mtani?
Nani? Wewe kombe linaanzia nusu ile kombe.
Simba. Wao hamto kuja kushiriki nyie.
Kombe linaanzia nusu. Sisi hatuwezi kushiriki wewe. Kombe linaanzia nusu. Hilo sio kombe hilo. Watu wameitwa tu kusherehesha shughuli. Lakini kombe linaanzia nusu, hilo sio kombe.
Lakini leo ndo finali ujue, Simba na Azam.
Wanapasuka mbili. Wanapasuka mbili.
Mbele ya Azam FC.
Azam bingwa. Azam bingwa.
Azam bingwa muungano.
Azam bingwa.
Anarudi na kombe.
Azam bingwa muungano. Azam bingwa muungano.
Mnamsupport Azam.
Hata akachezea angani. Azam bingwa muungano.
Bana, leo mnamkaribisha Coastal hapa. Mlitoka kupoteza mchezo kwa kukosa alama tatu mkiondoka na moja pale Mbweni. Leo ni dhidi ya Coastal Chamazi.
Tunakuja kuhakikisha pointi 3 lakini tushafunga tayari. Tushafunga tunakuja tushafunga tayari 3-1.
Mnawafungaje mchezo wa mpira bado? Kivipi?
Tushafunga tayari 3-1.
Mechi haijachezwa hali.
3-1 Aziz Ki kashaingia kambani 3-1.
Mapema hii.
Aya. Si wale wanapita wale. Wale. Rangi zenyewe zile. Zile rangi zile. We mulika kule rangi zile.
Hey, Coastal wale.
Nyekundu na wale wanatumia nyekundu na tumewapiga nje. Sasa kwisha habari yao.
Bwana leo mnaendeleza.
Tunaendeleza pale pale tu.
Coastal na mlimfunga moja kule Mkwakwani.
Tunapaswa goli 3-0. Kwao ndio washakuja nyumbani. Yaani achana na mambo ya kwao. Kwao wameshajimaliza, tumepasua 1-0, tumechukua pointi 3. Tunakuja hapa tunapasua goli 3 na pointi 3.
Kwa namna gani mnazihitaji hizi alama tatu zaidi mkiwa
Tunazihitaji pointi 3 kwa sababu tunahitaji kutangaza ubingwa mapema ili iwe vizuri kwetu sisi kujipanga na michuano inayokuja. Kwa sababu gani? Ukitangaza ubingwa mapema ina maana hata mechi zinazobaki inakuwa hazina, huwezi kuzitolea nguvu kubwa au huwezi kuzitolea macho sana, kwa sababu tayari wewe unakuwa ushakuwa bingwa. Kwa hiyo tukijihakikishia mapema ubingwa, ina maana mechi zinazofuata siwezi kutumia nguvu nyingi sana. Kwa sababu gani? Tunahitaji muda mwingi sana kujiandaa na michuano inayofuata, michuano ya klabu bingwa, michuano ya klabu bingwa inaanza mapema sana. Mshaelewa? Kwa hiyo tunahitaji kutangaza ubingwa mapema ili tujiandae na michuano inayofuata. Kwa hiyo Coast tunampasua, tunamgaragaza leo goli 3 mapema tu.
Anataka nafasi ya 4 ujue, kwa mechi pengine itakuwa ngumu.
Nafasi hizo anazipata, hata Makolo anataka nafasi ya 3. Simba anataka nafasi ya 3 ujue. Kwa sababu nafasi ya pili ujue anataka wanaitaka Azam. Kwa nafasi ya 3 anaitaka Simba. Kwa hiyo wapigane na Coast. Sisi tushatoka kwenye hizo level za kupigana na hawa, sisi ndio timu ndogo ndogo hizi zisizoeleweka hizi. Sisi tushatoka huko. Kwa hiyo sisi tushakuwa mabingwa mara 30 mfululizo. Kwa hiyo ndugu zangu Coast wajiandae, kwa sababu lengo lao kwamba wacheze klabu bingwa. Na msimu huu Mungu si Asumani, ndugu zetu Madunduko Makolo wanaenda kushiriki kwenye michuano isiyojulikana.
Ipi hiyo?
Unajua sisi tunafurahi sana.
Mna furaha na nini? Kinachofurahisha hali ni nini?
Mungu we. Tunahitaji ndugu zetu wakacheze kombe lisilojulikana. Chelewa. Klabu bingwa tunaenda timu hizo mbili. Hawa tunaenda Yanga na Azam. Hawa watachagua kama waende ile AFL sijui watende wapi, watajua wenyewe, lakini klabu bingwa tunaenda Yanga na Azam. Kwa hiyo hawa watachagua kombe lingine lote. Mimi nafurahi kuona ndugu zangu wanaenda kwenye maporomoko. Unajua siku zote ubora wako, yani utakavyopanda, kama ulikuwa umepanda ngazi basi uta matunda. Kwa hiyo kama umepanda mazuri utapanda mazuri, utapata mazuri vile vile. Kwa ndugu zangu wamepanda kushika nafasi ya 3 ya 4. Coast na kuhakikishia Coast anashika nafasi ya 3 msimu huu.
Shukrani sana.
Asante.